So ladies and gentlemen, habari ambazo zimetufikia hapa ambapo tulikuwa tukidhani ya kwamba vita vinavyoendelea Iran pamoja na Amerika na ile Israel pale vinaelekea kuisha ama ndio ambao vinaelekea mwisho mwisho, lakini kitu ambacho kimetustaajabisha hapa ni kwamba kundi jipya kutoka nchi ya Yemen limeweza kujitokeza leo Jumamosi tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2026 ambalo limeenda kupiga mabomu ndani ya Israeli. Sasa Israeli wenyewe wamethibitisha hilo na kusema kwamba wameweza kutengua mabomu ambayo yanapelekwa na rubani yule ambaye, mabomu na makombora ambayo yamepelekwa na zile ndege ambazo hazina rubani ambazo zimeweza kutenguliwa ndani ya Israeli. Hivyo basi Israeli ni kama imeingia kwenye vita vipya vingine na Yemen, ambao Yemen pia vile vile wanashirikishwa na kundi fulani vile ambalo limejitokeza na kusema kwamba sisi tuko hapa kwa sababu tano tu peke yake ya kudili na Mwisraeli pamoja na Mwamerika, ambapo kuna baadhi ya malengo yake manne ambayo ameweza kuyatoa ambao anaitwa Houthi. Ni ile kundi linajiita Houthi ambalo limeweza kutoa malengo yake manne dhidi ya Israeli na vita amevianzisha leo rasmi. So tuanze kuangalia malengo yale manne ambayo ili kundi la Houthi limeweza kutoa pale, ambapo lengo la kwanza ambalo limeweza kutolewa pale ni mshikamano na Gaza. So lengo la Houthi kumpiga Muisraeli ni kwa sababu anataka kumsupport Gaza, Palestine. So anataka kumsupport kwa kumwadhibu Muisrael, kumwonyesha kwamba ulichokifanya Gaza na unachokiendelea kukifanya Gaza sio sahihi, na usijione wewe peke yako ndo mwanamume, tutadili na wewe vile ambavyo inastahili. So sahino Israeli chake kiko motoni, ikizingatiwa kwamba sasa Mwamerika ni kama amejitoa ama ni kama yuko kwenye njia ya kujitoa, yeye ni kama ameinua mikono, lakini Muisraeli alikuwa tayari amethibitisha kwamba hata Mwamerika akitoka, yeye ataendelea kukaa pale na kupiga vita nchi ya Iran. Lakini sasa Iran haitakuwa peke yake, kuna kundi lingine kutoka Yemen pia ambalo linajiita Houthi, ambalo ni it's Houthi movement, ambalo pia ni linashirikiana na masuala mazima ya dini ya Kiislamu ya Kishia, ambao pia wameingilia kati ili mradi waweze kumchapa Muisraeli. So jambo la kwanza ambalo nimekuambia, ambao wana mambo manne ambayo yamewafanya mpaka wampige Muisraeli, la kwanza nilikwambia ni pamoja na kumsupport Gaza, ambao amesema hapa Wahouthi wanadai wao mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani na pamoja na makombora walioyapiga tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2026 yanaunga mkono Palestina, wakidai kukomesha kwa uchokozi katika ukanda wa Gaza kabisa. Hiyo ndio ya kwanza. La pili ambalo wameliweka hapa ni pamoja na muungano wa kikanda, yani ile unity ama ule umoja wa Uarabuni. Sasa wamesema muungano wa kikanda kama sehemu ya muungano unaoungwa mkono na Iran muhimu wa upinzani wa Houthi wanashiriki katika juhudi za pamoja dhidi ya Israel na washirika wake wote kwenye sehemu ya kanda ya Uarabuni. So definitely hapa tunaonyeshwa kwamba hili kundi ambalo limeweza kujitokea kutoka sehemu ya Yemen linataka nchi zote za Kiarabu ziweze kuungana na kuwa kitu kimoja ili ziseme sauti moja na ziwe na nguvu moja. So hiyo ndio tendo lake la hili. Na yeyote ambaye atakuwa anajifanya kwamba anataka kuungana na Mwisraeli ama anataka kuungana na Mwamerika, basi yeye ama hili kundi ambalo limeweza kujitokeza leo rasmi litadili na yeye vile ambavyo inapaswa. So endapo Msaudia atajifanya kwamba yeye ako na Mwiran, ako na Mkatar, I mean ako na Mwamerika, Saudia atachapwa. Nchi nyingine, let's assume that UAE pia itajifanya kwamba haitaki kuungana na wenzake jumuiya hapa ya Uarabuni, anataka kuungana na Amerika, chake kiko motoni. So it's simple as that. Ya tatu aliyowekeza hapa ni kulipiza kisasi. Mashambulizi hayo pia yanajibu kwa vitendo vya kijeshi vya Marekani na Israeli huko Yemen, Lebanon na Iran, majimbo yote yaliyoshambuliwa na Israel pamoja na Mwamerika. So yeye amesema kwamba hii kundi ambalo limeweza kujitokeza limesema kwamba kuna sehemu kama Yemen, sehemu kama Lebanon na sehemu ya Iran ambayo ilishambuliwa vikali sana na nchi ya Israel. Hivyo basi hao wanasimama na kufanyaje? Wanasimama na kumdefend ama kulipiza kisasi, yani wanalipa yale mashambulizi ambayo yalipigwa kwenye hizi nchi. So Mwisraeli lazima aitikie, asikizie maumivu yale ambayo wenzake walisikizia mpaka akome. Usumbufu wa baharini.
Nao pia wamesema wataingia bahari hilo. Lengo lake la nne ni kwamba wanataka kuzimisha biashara zote za kudili na masuala mazima ya mafuta ndani ya Israeli, ambapo wamesema watafanya usumbufu bahari Nyekundu, that is Red Sea, ambao wameendelea kusema Wahouthi wanalenga kudhoofisha usafirishaji wa meli kwenda Israel kupitia Bahari Nyekundu ili kusababisha shinikizo la kiuchumi. So guys, ni kubaya. That's what I can say. Ni kubaya kwa sasa, kwa sababu at once tulikuwa tunajua hizi vita vinaenda kuisha, na tukawa tumeona kwamba hata vile ambavyo Mqatar amefanya kitu cha maana sana, tukamsifia hapa pamoja. Of course I do a salute Amir of Qatar kwa sababu ile kufunga kambi za kijeshi za Marekani na kuambia zile kambi zote za kijeshi za Marekani ambazo ziko pale, ambazo zilikuwa zikiwa pale na vifaa vyao viko pale, ya kwamba hata kesho, kesho kutwa, mwaka ujao, miaka inayokuja, kamwe kabisa hawatoruhusiwa, endapo watakuwa wamekita kambi pale, hawatoruhusiwa kamwe kabisa kupiga vita nchi yoyote ambayo iko bara la pale pale la Warabuni. So hiyo tayari ni tiki kwa Iran. Iran wamejiona sasa hii wamepata ndugu zao kutoka Qatar. So sasa hii tunasubiria tuone nchi ya Saudi Arabia, nchi ya UAE, nchi ya Kuwait, nchi kama ya Lebanon, ni kitu gani ambacho watasema dhidi ya swala zima hili, kwa sababu Iran mara ya kwanza ilionekana kambe kama iko peke yake, na kwa peke yake kwake huko ni nguvu zake ambazo alizitumia kulingana na ile takba, nitasema ile elimu ambayo ako nayo ya kupigana kivita kisawasawa, kwa sababu you can just imagine kwamba huyu jamaa alikuwa peke yake, Muiran alikuwa peke yake, na Muiran huyu huyu akauliwa, viongozi wake wakuu, top leaders, wakaweza kuuliwa wakidhani ya kwamba Amerika wameshinda baada ya kwamba wamemuua kiongozi wao, lakini kumbe ndo anazidi kuwatia moto na kuwaleta juu. Muiran aliweza kusimama na kupiga vita peke yake na kusimama na alisimama tu na la ilaha illa Allah. Yeye amesimama pale pale, hataki mchezo. Alafu nikuja nikwambia hapa, unajua tatizo la kama sasa tumeambua takriban wanajeshi 400 kutoka Amerika waliweza kudhurika na wengine kufariki kati yao 400 ambao wametoka Amerika. Hata tuliweza kuona masanduku ya watu ambao wamefariki ambayo wameuliwa kwenye hivi vita kwenda zao Amerika. Tuliweza kuona ile kundi ambalo lilikuwa limeenda pua hiyo mili. Lakini sasa ikumbukwe kwamba wale wenzetu kule Amerika wakiona vitu kama hivyo wanashtuka, wanajua wamepoteza, yani wanaona it's a big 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 deal. Lakini kwa wenzetu Iran, mtu akichapwa hapo wanapiga tu ile inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kazi inaendelea, kullu nafsi dhaikatul maut, ndio iko hapa kwa akili yao, wanajua lazima si tutakufa, so tupigane mpaka mwisho, ambaye atakuja kati yetu tutadili na yeye. So this is a simple thing ambayo iko na niseme tu kwamba Mwiran ni mwanaume kiukweli kabisa, that's what I can say. Mi nashukuru vile ambavyo kuna some of mentality ambayo nilikuwa naziona kwenye comment section ambayo sasa sizioni tena, ambapo kuna baadhi ya watu walikuwa wameweka vita kama vya kidini vile. So ukija ukiongelea vibaya hapa kuhusu Israel, mtu anakuona wewe ni Muislamu ndio maana unaongelea vibaya kuhusu Israel. Ukija ukiongelea vibaya kuhusu Iran, mtu anakuona kwamba wewe ni Mkristo ndio maana unaongelea vibaya kuhusu Iran. Lakini laiti ungekuwa Muislamu ungesifia Iran na ungekuwa Mkristo ungesifia Israel. Lakini it's total different. Hii ni masuala mengine tofauti kabisa. Imefahamika kabisa kwamba Mwisrael anataka kuwa na ile kujifanya yeye ni kijimungu mdogo kwenye ile bara zima. So yeye anataka kumwambia mwenzake asitengeneze vifaa vyovyote vile vya kujihami. Yani you can just imagine ya kwamba uko na jirani yako. Nataka tuchukue tu mfano kwamba you have your neighbor at your home area ama kwenye unafanya kazi, uko na jirani yako na unamwambia ile jirani yako hajakufanya chochote, hajakupiga, hajakukosea, hajakufanya lolote, lakini unamwambia nakuona unatengeneza geti hapo, na hiyo geti unataka kujilinda ili watu wasiingie. Sikuruhusu kutengeneza hiyo geti. Shamba ni lako, pesa utakazotumia kununua mawe ni yako, pesa utakazotumia kujenga mafundi, kufanya nini, it's your own money, it's your land, it's none of their business. Lakini anakwambia usijenge hiyo ukajikinga hapo, tunataka pawe wazi, tunataka mlango usiufunge na kufuli huo, tunataka mlango uwe wazi vile vile, tukija tuone uko wazi. Ndio Mwirani akamwambia sasa nyinyi mnataka kunipangia mpaka kwenye bedroom yangu, haitawezekana, lazima nitajilinda kwa nguvu zangu mwenyewe nitakavyojiweza. Lakini akamwambia kwamba Mimi siko na nuclear bomb, kwa sababu kitu kikubwa ambacho kwa kinamtishia Muisrael ni kwamba Muiran anaenda kuwa na nuclear bomb, na akiwa na nuclear inamaanisha kwamba yeye atakuwa amejihami vizuri na atakuwa anaweza kuingia kwenye vita vyovyote vikali ambavyo vitatokea wakati wowote, na vile vile pia Israel itaonekana kwamba sio nchi ambayo ni superpower peke yake ndani ya bara la Uarabuni. Na sasa nafikiri nchi zingine pia vile vile, nadhani nchi zingine za Uarabuni kama nchi kama Saudi Arabia, nchi kama Qatar, nchi kama UAE ambazo ni nchi zenye ziko na uwezo mkubwa sana wa kifedha, nafikiri sasa hii pia zitaamka na zione ya kwamba pia hizo zinastahili kuwa na ulinzi wa kivyake, kwa sababu endapo watakuwa wanashambuliwa watafute njia pia hao vilevile ya kujilinda. Tuweze kutegea na tuangalie mzozo huu utaishia wapi.